Yes, bana, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili katika dirisha hili kubwa ambalo linamalizika katika mwezi huu unaokuja, lakini pia tumeona CEO wa Simba Barbara Gonzalez akisema kwamba usajili katika msimu huu tayari umekuwa wenye mafanikio na wamemaliza, japo kuna baadhi ya nyota ambao hawajatajwa kama wamesajiliwa, yani hawajatambulishwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kuna nyota kama kina Abdul Somad, lakini pia kuna Kibu Dennis ambaye bado hajatambulishwa. Sambamba na hivyo kuna nyota mwingine anaitwa Sadio Kanouté, naye pia imeelezwa kwamba ameshamalizana na Simba lakini bado hajatambulishwa rasmi kama jinsi ambavyo imekuwa kwa nyota wengine ambao tumeshaona wakitambulishwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa tuangalie gumzo ambalo Simba wameliibua barani Afrika kutokana na aina ya nyota ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili ambalo linaelekea ukingoni. Katika orodha ambayo Simba wamesajili nyota wake, umri wa nyota hao unaonekana kuwa ni mdogo sana na kivutio katika macho ya watu wengi katika bara la Afrika. Ukianza kumwangalia Peter Banda ambaye alikuwa wa kwanza kusajiliwa na kutangazwa katika club, ana umri wa miaka 20 tu, lakini pia Duncan Nyoni ana umri wa miaka 23, Kibu Dennis miaka 23, Sadio Kanouté yeye miaka 23, lakini pia Pape Ousmane Sakho miaka 24, lakini pia hawa nyota wengine Inonga ndo wanaonekana ni mkubwa akiwa na umri wa miaka 27 pekee, Mhilu miaka 24, na pia Israel Mwenda yeye ni miaka 21 kama jinsi ambavyo tunafahamu. Sasa tukiangalia, nilikuwa napitia baadhi ya comments na baadhi ya maoni ya baadhi ya wachambuzi pale nchini Senegal mara baada ya Simba kuweza kumnasa Pape Ousmane Sakho ambaye ni mchezaji wa klasi nzuri kutokea pale nchini Senegal. Kwa nini tunasema ni mchezaji wa daraja zuri kutokea nchini Senegal? Kwanza amekuwa ni MVP katika ligi ambayo imemalizika pale nchini Senegal, tuzo ambayo msimu uliopita alichukua Chama Clatous katika klabu ya soka ya Simba. Acha msimu huu ambao tuzo zozote hazijatangazwa mpaka hivi sasa, msimu ule uliopita. Basi huyu Pape Ousmane Sakho ndo amechukua tuzo hiyo ya kuwa MVP, yani mchezaji bora wa ligi kuu pale nchini Senegal, lakini pia ndio ambaye ametoa assist nyingi zaidi katika ligi kuu pale nchini Senegal. Kwa hiyo ni promising talent, lakini pia umri wake na taifa ambalo anatoka huyu Pape Ousmane Sakho, yani Senegal, ni rahisi sana kwenda kummarket, kwenda kumuuza katika bara la Ulaya. Yani mchezaji kutokea Senegal tunafahamu wamekuwa na masoko, yani wachezaji wa Afrika Magharibi, Senegal, Nigeria, Ivory Coast, Cameroon, ni rahisi sana kwenda kuuzwa Ulaya kwa sababu wana reference ambayo wachezaji wengi wamefanya makubwa huko barani Ulaya, kina Samuel Eto'o, kina Didier Drogba, kina Sadio Mane ambao mpaka hivi sasa wako wanacheza, wanaonesha uwezo mkubwa kule Ulaya. Kwa hiyo ukijinadi kwamba unatokea Senegal ni rahisi zaidi kueleweka kwa sababu kuna reference ya wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri, na ndo issue ambayo wa Senegal wengi walikuwa wanalalamika, kwa nini mchezaji kama huyu promising talent anaenda kuuzwa katika klabu ya soka ya Simba, anaenda kuelekea Afrika Mashariki wakati anatokea huku ambapo ni rahisi zaidi kuelekea katika bara la Ulaya. Ni baadhi tu ya wachambuzi pale nchini Senegal na mashabiki ambao walikuwa wana comment, lakini kwa upande wa pili wa Simba inaonyesha jinsi gani ambavyo wamepata promising talent ambayo wanatakiwa waifanyie kazi kwa uzuri, waifanyie kazi vizuri, alafu wanaweza kuja kupata thamani kubwa endapo wataamua kuitrade na kuweza kuipeleka kule barani Ulaya. Ni kitu ambacho kinabidi kiwafikirishe zaidi Simba na kuangalia jinsi gani ambavyo wanatakiwa kufanyia swala hilo kazi kwa ajili ya kuweza kupata promising talents nyingine nyingi na kuweza kufanya biashara ya wachezaji hata huko barani Ulaya. Kama tumeona Simba wamefanya biashara na vilabu vikubwa huko nchini Morocco, lakini pia kule nchini Misri, basi inawezekana kabisa wakavuka sasa boda, kwa sababu tumeona ngazi ya kwanza ni kufanya biashara ndani ya Afrika kwa pesa nyingi, pesa kubwa, alafu baadaye unavuka mipaka na kuelekea barani Ulaya huko na kuanza kufanya biashara ambayo sasa itakuwa inaisaidia hata Tanzania katika mambo yake mbalimbali. Kwa mfano hawa nyota ambao wapo katika kikosi kina Israel Mwenda wakipata fursa ya kucheza vizuri katika kikosi, wakapata nafasi, wakapata kuonesha uwezo wao, basi hatutashangaa kwamba wakiwa traded na kuuzwa sehemu mbalimbali za bara la Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Simba Cheza karata zao vizuri kwenye sajili hizi ambazo zimefanyika, kwanza wakisajili kutokana na umri mdogo wa wachezaji, lakini pia uwezo mkubwa na talent ambazo wamekuwa nazo wachezaji hao ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba. Madirisha kadhaa yaliyopita, Simba hawajagusa eneo la umri, kwa sababu tumeona watu waliosajiliwa walikuwa wanasemekana tu ama wanasemwa wana umri mkubwa, lakini sisi hatuna ushahidi nao, japo age yao sio kama hii ambayo wamesajiliwa nayo hawa nyota ambao wamesajiliwa hivi sasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hivi sasa dirisha limegusa zaidi umri na talent ambazo wako nazo hawa vijana ambao wamesajiliwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo otherwise inawezekana ikaja kuwa ni faida kubwa baadaye, lakini pia inaweza ikawahitaji Simba waweze kuwapa muda zaidi, kwa sababu bado ni vijana, pressure ambayo wanakutana nayo ni kubwa, lakini pia jinsi gani ambavyo wataingia kwenye mifumo na kuelewa mazingira na vitu vingine vingi ambavyo vitawafanya waperform haraka ni pia ni swala la muda na vitu vingine ambavyo vinahitaji waweze kuvumiliwa na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza kuwasaidia nyota hawa ambao wanasajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini mbali zaidi wanaweza kutizama kwenye jicho la kibiashara kama nilivyosema kwamba wanaweza wakapewa nafasi ndani ya msimu mmoja, misimu miwili, mwisho misimu mitatu. Kama wana lengo la kuwauza basi watakuwa wamewiva vizuri na kwenda kupata masoko katika timu nyingine ambazo zitakuwa zinahitaji huduma, lakini wataweka mzigo mzuri mezani. Ukizungumzia issue ya Peter Banda, Peter Banda yeye ndo anaonekana pengine ni kijana zaidi kuliko vijana wengine wote ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba, lakini pia ni kijana ambaye profile yake ni nzuri, timu ambayo ametokea akiwa kwa mkopo, ukiacha ile Nyasa Big Bullet ambayo alikuwa anaitumikia, timu ambayo ilipelekwa kwa mkopo, alikuwa anashiriki ile knockout ya UEFA Champions League. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye profile yake ni nzuri, na ile timu inasemekana ilijaribu kumsajili lakini dau lao lilikuwa dogo, na Simba wakaja wakabidu wakaweka dau la maana, kisha wakaweza kumng'oa nyota huyo kutokea Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi. Kwa hiyo naye ni promising talent, lakini pia profile yake inaonekana ni nzuri. Amecheza mechi kubwa na timu hiyo ambayo iko Ulaya, lakini pia anaonekana ana kitu cha kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa na wenyewe pia Simba wanatakiwa kuangalia hilo kwa jicho la tatu. Kama mchezaji ameshafika Ulaya, basi ni rahisi sana kummarket endapo atafanya vizuri katika klabu yao. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje umri wa nyota hao ambao Simba imewasajili katika dirisha hili?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.